19 mwezi wa 10 2018. Masomo yetu, somo la kwanza ni kutoka barua ya Mtume Paulo kwa Efeso sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka wa 14 na Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tusikilize somo la Injili. Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu hata wakakanyagana, alianza kuambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yote mliyosema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa, mwogopeni yule ambaye akisha kumua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo. Je, mashomoro watano hauuzwi kwa senti 2? Wala hasahauliwi hata mmojawapo mbele za Mungu. Lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Neno la Bwana. Katika Injili ya leo naomba nitafakari juu ya kitu kimoja, ujumbe wa Yesu kwa mitume wake kwamba wasimwogope mtu yoyote yule ambaye anaua mwili lakini hawezi kufanya zaidi. Alikuwa anawapa ujumbe huu kwa sababu alijua watapata mateso mengi, watakamatwa, na hivyo pengine wangeweza kuogopa. Anawaimarisha kwa sababu yeye yuko pamoja nao, na roho yao hata kama mwili utauawa itaendelea kuwepo. Ndugu zangu, tunaalikwa tuwe karibu na Yesu, tuwe karibu na Mungu. Tunapowaogopa wanadamu na kumsahau Yesu katika maisha ni si kitu kizuri. Tumekiri Mwenyezi Mungu mbele za watu kama hao wafuasi wa Yesu walivyoishi. Nikutakie siku njema ya neema na baraka, na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyafanya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.